Wa guys, huyu jamaa amefichua siri kubwa sana. We, huyu jamaa mwenye alimchoma msichana wetu ambaye ni Rachel Wandeto Muthoni amesema ya kwamba, kumbuka huyu jamaa anaitwa Josia Jero Njiru na alishikwa akiwa pale maeneo ya Kasarani, na maybe kwa wale hawajui mahusiano yake na Rachel, huyu jamaa alikuwa taxi driver wa Rachel Muthoni. Na guys, wacheni niwaambie, huyu jamaa amesema hatakufa peke yake, na akasema hataendelea kuteseka peke yake. We, akasema alikuwa ametumwa na mtu mkubwa, akiweza msema hivi maisha yake itatimia, na akasema atasema ukweli, aone kama ataachiliwa ama atakuwa huru. Ukiangalia kule kwa mitandao wa Kenya wamechemka, wanasema huyu jamaa inapaswa ati auliwe vile aliua Rachel Wandeto. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache guys. Kuna wale wenye wanasema huyu jamaa ati maybe alikuwa ametumwa na hey. Anyway, kuna wale wenye wanasema Rachel alifanya kuuliwa akiwa pale hospitali. Mumeona pia pathologist wa Rachel mwenye na pia postmortem inasema ati Rachel Muthoni Wandeto ati alifanya kunini, alikuwa na 85% za burn, kumaanisha ange survive. Nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Sasa guys, sijui maoni yako ni gani? We, ukitaka vizuri, kama unataka usione masubaru kwenu, we cheza chini. Cheza, hata ukijua kitu we cheza chini guys. Eh? So huyu jamaa vile ameamua kusema mwenye alikuwa amemtuma guys, eh? Sijui anaweza kuwa na tahara, yani anajieka pali penye hawezi akajitoa. Juu mimi kama ningekuwa huyu jamaa, ningekaa tu huko, nitesekee huko. Nitesekee huko. Imagine hakuna mtu akona nguvu ya kutoa mtu mwingine uhai. As long as wewe sio Mungu, haukuumba mtu, mbona unaua mtu? Mbona ufanye hivyo? Eh? Imagine huyu jamaa sasa, yeye alipewa mapesa mingi na bado ataachiliwa aendelee kumwagia watu acid, na sisi tutaendelea na kusema ati justice, lakini ulisikia wapi? Pia mliona Mr. President alisema mwenye amehusika na mauaji ya huyu Rachel Muthoni hataenda mbali na maombi yake itajibiwa. Lakini guys, I wish you guys you can open your medulla oblongata. Eh? Yaani mi nahurumia huyu jamaa. Juu yes alipewa pesa mingi, akafanya vile alifanya. Lakini swali ni familia yake ameachia nani? Atakaa jela ama watamwachilia? Kwa sababu amesema yeye hawezi taka kuteseka peke yake. Guys, I'm sorry, niko na homa. Na by the way, kama huna homa we uko na bahati sana hii Kenya. Na mujue pia kuna virus ingine imekuja, so you have to be very careful. Acheni niwaambie tu mapema mapema. Sijui kama mmeona hata Kongo saa hii inaendelea, imeshika watu wengi sana. Yeah, so guys, nilikuwa turudi hapa kwa Rachel Muthoni. Guys, imagine wewe unachukua acid, unaenda unamwagilia mtu, huyo mtu hata hajakukosea. Hajakukosea hata kidogo, lakini uko na nguvu za kumumaliza. Kwa nini? Kwa sababu umepewa. Yani Wakenya wengine ndio maana mnateseka, mnateseka, mtu anakuwa na kansa, anauza vitu zake zote, pesa anamaliza, na at the end of the day anakufa. Yaani ile inaitangwa kukufa kifo cha uchungu. Eh? Unauliza Mungu, kwani Mungu nilikufanyia nini? Na wewe tu unajua vizuri vile ulifanyia Mungu.
Manze guys, let us be very careful with what we do to others. Mimi nasemanga aje, fanya kitu ambayo wewe mwenyewe huwezi taka kufanyiwa. Juu guys, kama is acheni niwaambie tu kweli, hakuna vile utapanda miwa kwa shamba yako utake kuvuna maharagwe. My friend, utapanda mahindi na uvune mahindi. I'm telling you the truth. Nawaambia ukweli, siwadanganyi. Hata kuna kawimbo kanaimbangwa ati utavuna kile ulichopanda milimani na mabondeni, utavuna kile ulichopanda. Eh? Yaani ukipanda chuki utavuna chuki. Hmm? Imagine unapewa pesa mingi uende ukatambarize mtu na unashikwa, unawekwa ndani, unateseka peke yako, familia yako wanaanza kuteseka, watu wanaanza kuuza mashamba ndio wakutoe kwa hiyo ngori. Hey, na ni wewe ulijitakia. Eh? Haki wa Kenya. Jiulize kama nikienda kuchoma ule mtu, je, mimi niko na mama? Ule anaweza kuwa mamangu, anaweza kuwa sistangu, anaweza kuwa mtoto wangu, anaweza kuwa sister in law wangu, anaweza kuwa shosho, anaweza kuwa women rep, anaweza kuwa MP, anaweza kuwa, yani jiulize maswali kadhaa. Juu guys, vitu zingine zinahitaji tu ukuwe na second thought. Second thought is very important, my friend. Eh? Yaani mimi vile nilisikia vibaya sana. Juu Rachel, yes, Rachel hata kama alikosea, hakukosea mtu. Hakukosea mtu Rachel. Tattoo ilikuwa kwa mwili wake, yeye ndio alitoa pesa, akachora akisikia uchungu. Hamjui kwa nini alikuwa anachora. Maybe hata hakuwa anajua kama inaweza fika hapa. Hmm? Alafu wewe na mandevu zako, unapewa pesa, unaenda kumaliza mtu with no reason, hajakufanyia kitu. Oi. Manze tukue, let us try to be very careful. Eh? Na vitu zenye tunafanya nowadays. Sijui naweza sema unyama umetoka kwa wanyama ukaingia kwa wanadamu ama nitasema nini haki. Wakenya, why can't we be just a sister's keeper, brother's keeper? Eh? Ukiambiwa kitu na uone hiyo kitu sio mzuri, wachana nayo. Hmm? Guys, wachana nayo. Saa hii kama haikai sana. Hmm? Inakushambulia kukushambulia. So manze, kama huyu jamaa vile amesema ni ukweli, tumuombee. Juu anytime from now tunaweza sikia he is missing from the cell. Na apatikane kama hayuko, ameshatumwa Sayuni. So mimi sina mengi ila namuombea na naombea familia yake. Hmm? Juu hata yeye maybe alikuwa tu, eish, ni uchungu.